Kati yetu, karibu kwenye mioyo yetu. Wiki nzima inawezekana tumekutana na mambo mengi yaliyoumiza mioyo yetu. Inawezekana tumekutana na uchumi ambao hatukufurahia kabisa. Tumesogea mbele zako, tumesogea Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8, tumekuja na mioyo yetu. Yesu Kristo, tunakuhitaji kuliko tunavyozungumza. Maisha yanatuonyesha tunakuhitaji. Karibu katikati yetu, kwa heshima ya utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. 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 Ukiwa umesimama namna hiyo, naomba tusome pamoja kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5, sura ya 5, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule mmoja wa 27. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule mmoja wa 27. Na nachotaka kuzungumza na wewe, Roho Mtakatifu alichoweka ndani yangu ni maneno unayozungumza unapopeleka sadaka madhabahuni. Maneno kwenye sadaka yanabeba maisha ya mtoa sadaka. Maneno kwenye sadaka yanabeba maisha ya mtoa sadaka. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 mstari ule wa 27. Ule mstari wa 27 anasema, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nitumie dakika chache sana lakini za faida. Nimesema maneno kwenye sadaka, maneno kwenye sadaka yanabeba maisha ya mtoa sadaka. Maana yake nini? Maana yake kwamba unapokuja kuleta sadaka madhabahuni, sadaka yoyote, inawezekana ni nadhiri, inawezekana ni fungu la kumi, sadaka yoyote unayoileta, sadaka yoyote imebeba maisha ya wewe unayetoa. Imebebaje? Unapokuja kuleta sadaka, kuna watu wengine wana utaratibu mzuri kabisa. Jumamosi anaandaa sadaka yake, anaisemesha, na inawezekana watakuwa na muda wa kuzungumza kabisa, Mungu tunaleta mioyo yetu. Hayo ni maandalizi ya sadaka. Kwa hiyo yale maneno yanayotamka yanakuja yamebeba kwenye hiyo sadaka, na ndio maana Mungu haangalii hiyo sadaka, anaangalia imani iliyoambatana na sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo ukiweka utaratibu wa kwamba tukiwa kanisani hapa kusema tunatoa sadaka ya shukrani ya wiki, ndio unaanza kutafuta sadaka. Wewe hutoi sadaka, unatoa mchango. Kwa hiyo matokeo yanayotarajiwa kutokana na sadaka utayaona kwa sababu wakati wote hutoi sadaka, unatoa mchango. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka ushike hiki alafu kikusaidie. Nataka ushike hiki alafu kikusaidie. Kwa nini tumesoma huu mstari wa Wafalme? Tumesoma huu mstari wa Wafalme kwa sababu yako mazingira hapa ambayo nataka kukuonyesha. Yako mazingira hapa ambayo nataka kukuonyesha. Naamani ni kiongozi, tena ni kiongozi mkubwa wa jeshi. Na wakati huu akiwa kama kiongozi mkubwa wa jeshi, alikuwa anaongoza jeshi kama ni jeshi mkuu, akiwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, Naamani ni mkuu wa jeshi lakini mwenye kuheshimiwa. Ni mkuu wa jeshi lakini mwenye kuheshimiwa. Na ukumbuke, heshima haiji tu, heshima haiji tu, heshima inatengenezwa, haiji tu. Kwa hiyo ni mkuu wa jeshi lakini mwenye kuheshimiwa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, Naamani alikuwa hodari wa vita. Kwa hiyo rais wake alikuwa anamtegemea, nchi ilikuwa inamtegemea kwamba tukiingia kwenye shida yoyote yoyote, Naamani yupo, kwa sababu ni jemedari, lakini ni hodari. Mungu asifiwe. Pamoja na hizo sifa mbili kuu alizokuwa nazo, ukisoma sura ya 5 hii mstari ule wa kwanza pale, utaona vitu vinavyozungumza. Pamoja na sifa zote mbili, lakini bado Naamani alikuwa na jambo linalomsumbua, alikuwa na ukoma na umemsumbua. Lakini Naamani sasa anapata taarifa kutoka kwa Lakini angeenda kwa mtumishi wa Mungu nabii Eliya, huyu angeweza kupona. Sasa akapelekewa ule ujumbe. Anapopelekewa ule ujumbe, Naamani akaupokea vizuri. Na Naamani anapopokea ule ujumbe, Naamani akabeba sadaka. Alipobeba sadaka Naamani anaenda kwa mtumishi wa Mungu nabii Elisha. Sasa ukitazama mazingira, ukisoma hapo, utaona Naamani alikuwa kwenye ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Shamu. Lakini Elisha pia alikuwa kwenye ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Israeli. Kwa hiyo falme mbili tofauti. Kwa taratibu za kutoka ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine zikafuatwa kabisa. Kwa hiyo mfalme wa Naamani akaandika barua kwa mfalme wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu jenerali mkuu wa jeshi anakuja. Kwa hiyo taratibu zote zikafuatwa. Naamani akaenda. Akafika kwa mfalme, akasalimia, akashuka kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Je, kinachotokea? Alipofika, Biblia inaeleza kwamba Eliya hakutoka nje, ila alitoa maelekezo. Hakutoka nje, ila alitoa maelekezo. Anasema nenda ukanawe kwenye mto wa Yordani mara saba. Nenda ukanawe kwenye mto wa Yordani mara saba. Kama unasoma vizuri utaona Naamani alikasirika. Kwa nini? Sababu kubwa au tatu. Ya kwanza, cheo chake. Cheo chake. Anaambiwa akaoge ovyo ovyo tu kwenye mto huo. Nafasi yake, nafasi yake. Lakini cha pili sio tu nafasi, ana heshima yake kwenye nchi. Kwa hiyo akilitazama hivyo, anaona kama amedharaulika kabisa. Amedharaulika kabisa. Na akaondoka. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10 na 11, Biblia inasema, inaeleza akaondoka kwa hasira. Akaondoka kwa hasira. Tena anaeleza kabisa pale, anasema kwani kwenye nchi ya kwetu ya Shamu, kwani hakuna mito, kwani sio bora kuliko ile ndani ya Israeli? Wako watu wako wakati tunasifu, badala ya kusifu wanaangalia nafasi zao. Sikasirike. Yaani badala ya kusifu anaangalia nafasi aliyo nayo, anaangalia heshima aliyo nayo. Nataka nikwambie, tukiwa hapa kwa Mungu, anayeheshimiwa ni mmoja tu, Yesu Kristo peke yake. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Tukiwa hapa kuna watu wanaangalia nafasi zao, kuna watu wanaangalia heshima zao. Kwa hiyo namna ya kusifu kwao eti ni wastaarabu. Namna ya kusifu kwao ni tofauti kabisa. Na saa nyingine ukipata upako ukamgusa, anakwambia huna adabu. Naamani alitazama heshima yake, akatazama cheo chake, akasema haifai. Wasaidizi wake wakamwambia Naamani, kwani utapungukiwa kitu gani? Utapungukiwa kitu gani? Wasaidizi wake wanajaribu kutengeneza mazingira Naamani asipoteze muujiza wake. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Wanatengeneza mazingira asipoteze muujiza wake. Maana kwani utakuwaje? Sasa chini kinachotokea baada ya yale maneno ndani mwake Naamani akaona okay, ngoja twende. Akaenda akanawa kama ilivyoelekezwa, na aliponawa kama ilivyoelekezwa, ukama ukamtoka. Cheki kinachosema Biblia inasema wazi kabisa, inasema ngozi yake, mwili wake ukarudi kama wa mtoto mchanga. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Asubuhi ya leo maombi yangu kwa Bwana, udhaifu wowote ulio nao Mungu auondoe kwa damu ya Yesu, auondoe kwa damu ya Yesu, auondoe kwa damu ya Yesu Kristo, auondoe. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu akikusalimia atamani mkono ukae hapo, sio akikusalimia atamani utoe kwa sababu unamkwaruza. Ngozi yako irudi kama mtoto mchanga. Haleluya. Hapa ni kwamba alipoona amerudi namna hiyo, akarudi kwa mfalme Elisha. Aliporudi anataka kutoa sadaka, anataka kutoa sadaka. Alipotaka kutoa sadaka, Elisha akamwambia hapana, hapana, sadaka yako sitaipokea. Na Biblia inaweka wazi kabisa, inaweka wazi kabisa kwenye ule mstari wa 16, mstari wa 16 sura ya 5, ule mstari wa 16 anasema hivi: lakini akasema kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Anasema akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Ulishawahi kuona mtumishi wa Mungu anakataa sadaka? Sasa tunazungumza kwenye mazingira ya sahihi.
Kwenye karne hii tuliyo nayo, unamwambia mtumishi na sadaka yangu hapa, sio anahangaika na ratiba zingine zote. Na kasadaka kangu hapa. Mtumishi wa Mungu uko wapi? Sio na mzee anajaribu kweli, kwa sababu hata kama alikuwa anaenda kwa mgonjwa ataishi. Lakini sikiliza. Elisha anasema hapana, sipokei kitu. Nini kimetokea Elisha usipokee sadaka? Na wewe umeachilia maelekezo ya uponyaji wa namna. Kwa nini upokei sadaka? Ile sadaka ilikuwa imebeba ukoma. Ilikuwa imebeba ukoma. Na kwa hiyo Elisha anasema huu ukoma sitaki kuugusa. Kwa hiyo sitapokea sadaka. Je, nini kinachotokea? Biblia inaeleza msaidizi wake Elisha anaitwa Gehazi. Macho yakamtoka kwa sababu sadaka zimetajwa hapa kwamba ilikuwa ni fedha, dhahabu, ni vitu vya thamani alivyokuwa ameleta. Vimetajwa hapa. Sio ule mstari wa 5 utaona sadaka aliyokuwa amebeba. Kwa mtumishi wake akasema, hivi kweli Elisha unaweza kuacha hii sadaka? Na Elisha akasema sio kwamba nimeiacha. Ah, sijaacha sadaka, nimeacha ukoma. Gehazi akasema hapana, haiwezekani. Na Gehazi akatoka mbio, akaenda kumkuta Naamani. Akamdanganya akamwambia Bwana amesema sasa uachilie ile sadaka. Ndio maana nikasema maneno unayosema kwenye sadaka yamebeba maisha ya kwako. Kwa hiyo usikurupuke kutoa sadaka. Toa sadaka ambayo umesema kwamba Mungu, nimekuja, nimeleta sehemu ya ulichonipa na ninatamani uone namna ambavyo nataka uingilie kati juu ya maisha yangu. Usiachilie, usiachilie tu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ukifuatilia hapo utaona Gehazi alipochukua, ndipo ule mstari wa 27 tuliousoma, ndipo mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia Gehazi, anamwambia sikiliza, sikiliza, umebeba ukoma. Na sasa ukoma huu hautakuwa kwako tu, lakini utakuwa kwako na vizazi vyako. Si kila sadaka unaruhusiwa kuchukua. Sisi tunaokaa madhabahuni tunaelewa hiyo protocol. Si kila sadaka unaruhusiwa kuchukua. Kwa hiyo akabeba, si yeye tu, lakini akabeba laana ya yeye pamoja na vizazi vyake. Kwa nini? Maneno yaliyo kwenye sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa unapotaka kuachilia sadaka leo unatoa fungu la kumi. Unapotaka kuachilia fungu la kumi, sio tu unatoa, na lazima ufahamu fungu la kumi ni hesabu. Sio swala la kunyanyuka tu, ni swala la hesabu. Lazima utulie ufanye hesabu ya kwamba natoa fungu langu la kumi, lakini nalitoa kwa utaratibu upi? Nimesema Mungu aangalii sadaka, anaangalia imani iliyoambatana na sadaka. Sasa kuna watu tutakaposema sasa tayari fungu la kumi, kuna wengine akitazama huku mtu amenyanyuka, akitazama huku mtu amenyanyuka, nimebaki peke yangu, kwani yeye yumo. Lakini hana hesabu, hana lolote, na yeye yumo madhabahuni. Unatafuta baraka, unatafuta laana, kwa sababu vyote viwili viko kwenye hii madhabahu. Kuna laana, kuna baraka kwako. Kwa hiyo inategemea umeendaje. Ulivyokwenda ndivyo utakavyotoka. Ukienda kwa namna ya baraka utakuja na baraka. Ukienda kwa namna ya laana utakuja na laana. Na bahati mbaya sana unaweza ukaja na laana isiishie kwako tu, ikasambaa kwa vizazi vyako. Tunaposema unakuja kwenye patakatifu patakatifu, hii ina maana unapopanda hizi ngazi, unapanda kama unapanda baraka unapanda baraka, lakini kama unapanda laana unapanda laana. Kwa hiyo inategemea unakujaje. Maneno kwenye sadaka ni ya muhimu sana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maneno kwenye sadaka ni ya muhimu sana. Na kuna mafundisho ya hovyo yanapita huku duniani, ya hovyo yanapita huku duniani, na narudia, ni ya hovyo yanapita huku duniani. Watu wanafundisha wanasema imani iliyokomaa usitoe fungu la kumi, toa fungu la 20. Uongo. Kwani Mungu alikuwa na akili? Mungu anayejua maisha ya mwanadamu mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana yeye anachotafuta sio hiyo fungu, anachotafuta unatambua kwamba ulicho nacho yeye ni sababu ya hicho ulicho nacho. Ndicho anachotaka kuona tu, hicho tu. Sasa kuna watu wanasema haya, imani iliyokomaa toa mpaka hata ya 20.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna utaratibu wake. Na Mungu anachokitazama sio hicho kwako, anachokitazama ni ule moyo wako, ya kwamba umeachilia kwamba Bwana, nimetambua chochote nilicho nacho wewe ni sababu ya hicho nilicho nacho. Ndio maana nataka kuona hicho tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Lakini kwenye kusoma kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 5, utaona anazungumza, anasema leteni zaka kamili. Kwa nini anasema kamili? Anajua kuna matizi. Anasema leteni zaka kamili. Okay. Akishamaliza kusema leteni zaka kamili, anasema nyumbani mwa Bwana kuwe na chakula cha kutosha. Maana yake nini? Nyumbani mwa Bwana kuwe na chakula cha kutosha. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaokaa kwenye hii madhabahu nyumbani mwa Bwana wasilie njaa. Sio swala la kupata asilimia ya fungu la kumi. Ni swala la watumishi wa Mungu. Mungu aliweka utaratibu kabisa ya kwamba watumishi wa Mungu wasilie njaa. Masaa 12, masaa 24 wakae madhabahuni kwa Bwana, wanaomba usiku na mchana, wanaombea watu wa Mungu wafanikiwe kila wanapokwenda. Hata wakipita kwenye changamoto, Mungu awapitishe salama. Lakini sasa hawana chakula, wanakaaje madhabahuni? Kwa hiyo tulichonacho sasa hivi ni sisi wote kukutana mtaani. Mimi natafuta na wewe unatafuta. Wote tunakutana mtaani. Na hata anamwambia mwenzake hayupo, kila mtu apambane kivyake. Leteni chakula cha kutosha huku ndani, huku ndani. Leteni chakula cha kutosha. Hivi kweli mimi na njaa na kuhubiria nini? Na ndio maana wakati mwingine tunatulazimisha kuleta yale mahubiri, usipotoa utakufa. Njaa, njaa, njaa. Njaa, sasa utafanyaje? Kwa hiyo inabidi tulete haya mahubiri. Wewe utakufa na kutisha. Ili utoe. Leteni chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana. Leteni chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana. Halafu muone, anaeleza kwa lazima muone. Moja ya jambo linalotokea unapotoa fungu la kumi. Moja ya jambo linalotokea unaposimama. Moja ya jambo linalotokea ni Mungu kufungua madirisha ya kwako. Na madirisha yako akisha yafungua, sio tu dirisha hili unaloliona, ni lugha ya ulimwengu wa roho, lakini maana yake ni kwamba unapokuja kwenye madhabahu na fungu lako la kumi, Mungu anaachilia wazo la vyanzo vipya vya mafanikio. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Na mtu yuko hapa tangu amezaliwa, hajawahi kutoa fungu la kumi. Tangu amezaliwa yuko anajenga tu duniani. Yuko. Na huwezi kukwepa kutoa fungu la kumi, huwezi kukwepa kwa sababu ni utaratibu Mungu. Tunachokitafuta ni kwamba njoo utoe fungu la kumi kwa furaha, usitoe fungu la kumi kwa machozi. Lakini huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Na ndio maana kuna watu wengine fedha ikiingia utasikia mchango wa kifamilia, utasikia magonjwa. Hiyo milango imefunguka hivyo ili ziishe, wewe hutatekeleza kile ulichopanga. Huwezi kulikwepa fungu la kumi. Tunachotaka njoo ulitoe kwa furaha. Ndicho hicho tunachotaka. Njoo mbele za Bwana kwa shangwe, mwambie Mungu nimekurudishia, kwa sababu hata nisipotoa hakiongezeki. Kwa hiyo bora nitoe ili wewe uniongezee. Haleluya! Mungu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja lazima tujue, na Mungu aliweka huo utaratibu na ametaja kabisa, kwa sababu tu ya muda, lakini ametaja kabisa ni sadaka pekee iliyowekewa utaratibu namna ya kutoa, lakini nani anastahili kupewa? Ndiyo peke yake. Imeeleza swala la mjane. Ukitaja mjane unataja yatima, unataja mjane, imeeleza. Lakini imeeleza swala la mgeni, na inapoeleza swala la mgeni inaeleza yule mtu ambaye amefika kwenye eneo, hana mwenyeji, analala kwa balozi au analala kwa mwenyekiti wa kijiji. Huyo ukimpata, mpe fungu la kumi, limefika mahali pake. Lakini tatu, umeelezwa watu watatu, tatu, watumishi wa Mungu wanaokaa. Wao. Sasa nashangaa unakutana na watu wengine huku duniani, anakuambia ise, vipi fungu la kumi? Nampaka mama yangu. Kwa hiyo mama yako amechukua nafasi ya Mungu. Sasa kwa kweli ni mzee, kwa fungu langu la kumi nampa mama. Uko sawa sawa kwa kweli? Yaani mama achukue nafasi ya Mungu. Unakutana na watu huku duniani wanaongea vitu vya ajabu sana. Mama ana sehemu yake na Mungu ana Sehemu ya kitu. Sije ukachanganya hivi vitu. Sije ukachanganya. Lazima ufahamu unapokuja mbele za Bwana. Lazima ufahamu unapokuja mbele za Bwana. Lazima ufahamu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe kitu kwako. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4 anasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa cheki anachoanza nacho. Aanze na sadaka zako. Cheki, aanze na sadaka zako. Anaanza na sala zako. Maana anataka kusema maombi yako. Maana anataka kusema yale maneno unayosema kwenye sadaka. Ndicho anachoanza nacho, ndipo anapokuja sadaka. Kwa hiyo maneno muhimu sana. Usije tu sema kile unachotaka kitokee. Kwa sababu Mungu anautazama huo moyo kupitia hiyo sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Pesa haitafutwi, pesa inategwa. Mwambie jirani yako, pesa inategwa. Mwambie pole kama unaitafuta. Kwani imekupotelea wapi? Sasa hivi ni vitu muhimu sana ufahamu. Ni vitu muhimu. Vitakusaidia maisha kwenda, na sio kupiga kelele. Na sio kupiga kelele. Ni muhimu sana kujua taratibu za Mungu, na ukizijua ukaziishi maisha yako. Ndio maana nilikuwa naimba wimbo, niko ndani ya Yesu na burudika, niko ndani ya Yesu na Baba. Haijalishi sijalo usiku, lakini nikiimba namna hii, imani yangu inaniambia kesho utakula. Haleluya! Ndio maana tuko kanisani. Kwa nini? Kanisani tunapeana imani ya ushindi. Haijalishi umekaa na anayekudai na wewe utakulipa tu. Najua kuna wakati mwingine upako unaweza ukapungua kwa sababu una magumu kwa pembeni anayekudai yupo. Kwa hiyo ufanye upako unapungua. Ah, Mtanzania kwa nitalipa. Haleluya. Ndio maana tukiwa kanisani lazima tukajifunza. Nasema tukisema tusikusifu basi angalau kidogo sahau shida zako kama hazipo, angalau kama hazipo, ili upate nguvu ya kuikabili wiki yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni Mungu pekee anayejibainisha saa 6 mchana kwamba anakuwazia. Lakini hakuna mwingine anayejua anakuwazia. Lakini yeye peke yake, Yeremia 29:11, ameweka bayana mchana kweupe, anasema nakuwazia mawazo ya kufanikiwa kwako. Yeye peke yake. Na ndiye aliyebaki peke yake, hana yule mwingine. Sasa wewe usimtafute huyo. Kwa nini? Weka maneno yako kwenye sadaka. Alafu achilie kwa Bwana. Alafu muone kitu anafanya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anatazama hiyo imani. Anatazama hiyo imani. Pale kanisa kwangu nimefundisha sadaka ya siri. Kawaambia, ukiwa na sadaka yako hutaki mtu mwanadamu ajue, njoo wakati wowote. Njoo nenda madhabahu, weka sadaka yako. Mungu anajibu. Sasa siku moja kukawa na sadaka nyingi pale madhabahu. Sasa watu wameelewa. Kukawa na sadaka nyingi sana pale madhabahu. Na mimi sizitoi mpaka nisikie amani ya Kristo huku ndani. Sasa siku moja mtu akajaribiwa. Sasa kuna watu wengine hawaweki kwenye bahasha. Wao wengine wameweka tu hapo kwenye madhabahu. Ni 10,000 wako bibi. Sasa kuna mtu akajaribiwa kaja kwenye usafi alafu na mijanja yake. Akasema mimi na mimi sinafanya usafi, na mimi si mtumishi. Sasa Jumapili imefika. Kuna mtu mmoja anasema, lakini kuna mtu anachezea sadaka na madhabahu. Nikamwambia inakuhusu nini? Wewe si ulitoa? Ndio. Haya sasa inakuhusu nini? Kwani unajua alichobeba kwenye hiyo sadaka? Hata bebe. Lakini atakachokutana nacho, inawezekana hata kiona leo, lakini kesho inaweza kukutana nacho. Kwa sababu hujui mtu aliyeweka hapo ni kitu gani alikutana nacho mpaka akaja kuweka hiyo sadaka ya moyo wake. Hujui ni kitu gani? Maneno. Niko ndani Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu napata, niko Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu napata. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua ukiwa ndani ya Yesu unapata furaha, unapata Jumatatu yako unaingia pale ofisini, alafu moyoni unasikia kawimbo kanaimba huko ndani. Kwa hiyo haijalishi ofisini wamekuchukia wote, wakisikia wote ule wimbo tu wanakaa pembeni. Na leo wamekuja kwa staili yao, wamekuja na staili ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Yes, amekuja na staili ya Yesu. Mpaka tumwabudu Mungu. Mpaka tumwabudu Mungu tena mbele za Bwana. Nina ajenda mbili moja, nataka tuziweke vizuri. Tuna kongamano la kitaifa bado linafanyika Dodoma. Inawezekana una ratiba ya kwenda, lakini kuna mtu ana ratiba ya kwenda. Usikose vyote viwili, kukosa kwenda na kusapoti anayekwenda. Kuna mtu amenisikia. Inawezekana una mpango wa kwenda Dodoma, inawezekana ni ratiba yako, inawezekana una ruhusa, inawezekana nini, lakini usikose vyote. Umekosa kwenda, usiache kusapoti wanaokwenda. Na nina hakika kabisa ofisini wanajua wao wanaokwenda, na kuna wengine wanatamani kwenda hawajapata hata hiyo nauli. Usiache kuachilia sadaka yako. Akienda kuomba uwe na hakika kuna baraka lazima zitakuja. Lakini sambamba na hilo, nasikia na kuona Watanzania wengi wanapiga kelele juu ya bandari, wanasema sana, wanasema mpaka saa nyingine wanapitiliza. Lakini najiuliza, okay, wanasema wengi ni wangapi wameona? Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza anasema nchi na mali vyote ni mali ya Mungu, vyote ni mali ya Mungu. Wakati gani tumemwambia Mungu Tanzania ni mali yako? Tazama mapenzi ni wakati gani? Au tunapiga tu kelele, tunashambuliana tu kwenye mitandao, tunashambuliana tu, tunashambuliana tu. Okay, tumemwambia mwenye nchi, tumepata nafasi ya kusema juu ya bandari, ili tumwambie Mungu, huu ndio urithi wetu, ingilia kati, kuliko kupiga maneno kila dakika. Nataka tuombee kongamano la kitaifa, tumwambie Mungu ahusike, lakini aachilie kile ambacho anataka kuachilia katikati ya nchi ya Tanzania. Lakini nataka tumwambie hii nchi ni ya kwako, hii nchi ni ya kwako. Ingilia kati maamuzi tofauti tofauti yanayofanyika huko serikalini, ingilia kati. Mimi sijui wewe hii nchi ikiharibika unafikiria wapi? Mimi sijui. Ni muhimu sana. Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi. Kama kuna jambo umekuja wewe, kama una miguu unaweza kusimama.
Tunataka kusema nawe, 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 tunataka kusema nawe,
Oh, oh, oh,
nawe, Bwana, tunataka kusema nawe,
yeah.
Ndivyo anavyosema kwenye Zaburi ya 24 ya kwamba nchi na vyote vijazavyo, vyote vijazavyo, oh, ikiwa pamoja na bandari, oh, ikiwa pamoja na kila rasilimali zilizoko, ni mali ya kwako Bwana, ni mali ya kwako Bwana. Kama Watanzania tumekuja mbele za kwako katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo tunakuletea kwako Bwana ajenda ya nchi yetu katika damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati juu ya maamuzi tofauti tofauti ambayo yanafanyika juu ya nchi yetu. Ingilia kati kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati, ingilia kati kwa damu ya Mwana Kondoo, katika damu ya Yesu Kristo tunabatilisha maamuzi ambayo sio sahihi, tunabatilisha maamuzi ambayo sio sahihi kwa damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha katika damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo tunabadilisha, tunabadilisha kwa damu ya Yesu. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, maisha ya maisha yetu, ingilia kati ya damu, ingilia kati kwenye uweza, ingilia kati uliyetuachia Tanzania. Hatuna nchi nyingine tunayoweza kwenda, haiko hiyo nchi uliyotupa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Adui asituvuruge, ajenda ya madhambi isituvuruge, kwa damu ya Yesu Kristo isituvuruge, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati jemedari, ingilia kati jemedari, ingilia kati mwenye nguvu, ingilia kati mwenye nchi. Hii nchi ni ya kwako, hii nchi ni ya kwako. Ingilia kati kwa damu ya Yesu Kristo, ingilia kati katika damu ya Yesu. Kongamano ambalo Yesu Kristo linafanyika kuanzia tarehe 8 katika damu ya Yesu tunalileta mikononi mwako Yesu Kristo, achilia kila ambacho umekusudia. Tunapokusanyika Dodoma kama nchi, tunapokusanyika Dodoma kama Watanzania, katika damu ya Yesu Kristo, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji